Straika Simba aukubali mziki wa Yanga. Mshambuliaji wa zamani wa Simba ambaye yupo Singida Big Stars sasa, Meddie Kagere ameibuka na kutamka kuwa Yanga hii ya msimu huu ni tishio zaidi ya yote iliyopita kutokana na ubora wao. Kagere alikuwepo kwenye kikosi cha Singida ambacho kilizamishwa kwa mabao 4-1 na Yanga walipokutana Alhamisi katika mchezo wa Ligi Kuu Bara. Nyota huyo ndiye aliyefunga bao hilo pekee la Singida. Akizungumza na Champion, Kagere alisema kuwa mengi yamezungumzwa wao baada ya kufungwa mabao 4-1 dhidi ya Yanga, lakini ukweli ni kwamba Yanga na kikosi bora na chenye ushindani kitakachopata matokeo mazuri na timu yoyote. Aliongeza kuwa Yanga ya msimu huu ni tofauti na misimu miwili iliyopita, yeye akiwa anaichezea Simba ambayo imejaa wachezaji wengi wenye ubora na kupata matokeo mazuri. Na nukuu alichokizungumza: kama wachezaji tuliingia uwanjani kwa lengo moja la kupata matokeo mazuri ya ushindi pekee tulipokutana dhidi ya Yanga, lakini ubora wa wapinzani wetu ukasababisha tupoteze mchezo huo wa ligi. Lipo wazi kabisa, Yanga ya msimu huu ni bora zaidi ya misimu miwili iliyopita. Imebadilika sana kutokana na usajili ambao wameufanya katika baadhi ya maeneo. Hivyo tuwapongeze wapinzani wetu kwa ushindi huo. Tunakwenda kujipanga baada ya matokeo haya mabaya ambayo tumeyapata dhidi ya Yanga. Nguvu na akili zetu tunazielekeza katika mchezo ujao wa ligi dhidi ya KMC, alisema Kagere. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Nabi ashtukia mchongo Yanga. Benchi la ufundi la Yanga chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi limepata tiba ya wachezaji wao kulinda viwango vyao visishuke. Wachezaji baadhi ambao viwango vyao vimeshuka ni Tuisila Kisinda, Joyce Lomalisa na Geli Bigirimana aliyewahi kukipiga Newcastle ya Uingereza. Nyota hawa wamepoteza nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha Nabi ambacho kimefuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Akizungumza na Sports Extra, ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe alisema benchi la ufundi limekuja na mpango mpya wa kuhakikisha wanalinda na kurudisha ubora wa wachezaji wao. Kamwe alisema mpango huo mpya waliokuja nao ni kutengeneza mzunguko wa kuwatumia wachezaji wote katika michezo ya ligi na mashindano mengine ili kulinda na kuokoa viwango vya wachezaji wao. Aliongeza kuwa wachezaji wasipotumika kwa muda mrefu, mechi fitness na ubora unapungua haraka. Na nukuu alichokizungumza: benchi letu la ufundi limegundua kitu cha muhimu katika timu na uongozi limeunga mkono mpango huo ambao kwa kuwatumia wachezaji wale wote wa benchi, lengo ni kulinda viwango vyao. Lipo wazi mchezaji asipopata nafasi ya kucheza michezo mingi ya mashindano na badala yake afanye mazoezi pekee, anapoteza mechi fitness na ubora wake. Hivyo kocha wetu ataendelea na mpango huo katika michezo ijayo kama alivyofanya tulipocheza mchezo wa ligi dhidi ya Kagera Sugar. Utaona nusu ya wachezaji wa kikosi cha kwanza walianzia benchi na wengine kukaa jukwaani, alisema Ally Kamwe. Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa. Cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha hapo bonyeza alama kengele ili uweze kupata notification mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.